Kunapotokea jambo lisilo jema, huwa ni sheria inasemaje, na wanasheria wanapitia vifungu vya sheria juu ya uovu fulani ama jambo fulani, na pasipo sheria humhukumu mtu. Lakini nipende kuwatafakarisha kwamba unapotokea uovu katika jamii yetu, ni mara ngapi tunajiuliza neno la Mungu linasemaje? Tunaongea juu ya wizi, juu ya ushirikina, juu ya uasherati, juu ya dhuluma. Ni mara ngapi tunarudi katika maandiko matakatifu kusema neno la Mungu linasemaje? Katika changamoto hizi za ushoga ama mahusiano ya jinsia moja, je, tunajiuliza ama tunarudi katika Biblia kuona Mungu anasemaje? Wale wanaona uhalali, je, sio neno la Mungu linalotukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya vitendo hivyo? Hukumu mnazopeana wanandoa, mateso unayompatia mke wako ama mume wako ama wanafamilia. Je, tushakaa na kusema neno la Mungu linatuambia nini? Ndugu zangu, tumeadhimisha Dominika ya neno la Mungu, Dominika ya tatu iliyopita ya mwaka. Na katika kuadhimisha Dominika ya neno la Mungu ni kukumbushwa kulijua neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu na kulifundisha. Na hivi ndugu zangu, katika changamoto za maisha ya familia na changamoto za ulimwengu, tunapaswa kurudi kwa neno la Mungu. Tunapaswa kutafakari Mungu anasema nini na anatutaka tufanye nini. Lakini tunapaswa kuijua Biblia. Tunapaswa kulijua neno la Mungu. Na hivi nipende kuwatangazia kwamba tutaanzisha kipindi cha neno la Mungu hapa kanisani. Na kipindi hicho kitakuwa mara moja kwa mwezi kwanza, na itakuwa sio zaidi ya saa moja. Itakuwa ni kipindi endelevu cha kushirikishana neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, kuijua Biblia, ama wengine wanaita Bible Studies. Kwa siku za Jumapili itakuwa ni Dominika ya kwanza ya mwezi, baada ya misa ya jioni ambayo kwa kawaida huwa inaanza saa 10:30, na hivi kwenye saa 12 mpaka saa 1 kitakuwa ni kipindi cha neno la Mungu ama Biblia takatifu ama kushirikishana neno la Mungu. Na kwa wale watakuwa na nafasi siku za wiki, itakuwa ni katika juma la tatu la mwezi, siku ya Jumanne, na yenyewe inakuwa ni baada ya misa ile ya jioni ambayo inaanza saa 11:30 inaisha saa 12, na kipindi kitakuwa ni cha saa moja kuanzia saa 12 mpaka saa 1 jioni. Iwapo ikionekana watu watahitaji zaidi, basi tunaweza tukaongeza siku katika mwezi, lakini ni mara moja kwa mwezi, lakini ni katika uendelevu wa mwaka mzima. Mkijitahidi kushiriki, basi mtakuwa mmenipunguzia na mimi muda wa kuzurura. Lakini niwahimize turudi kwa neno la Mungu Katika changamoto tunazokutana nazo, na tujenge hofu ya neno la Mungu.